Kulia hawa vijana kidogo kidogo tu.
Wako wapi ba? Oh, training.
Hawa vijana.
Naja. I'm just coming.
Yeah.
Others unazungumziaje bwana, uwanja unajengwa hapa bwana, unafanyia ukarabati.
Eh,
Ehe. Unazungumziaje sasa uwanja wenyewe?
uwanja yenyewe naona itakuwa kitu poa kwa vijana juu ikienda kujengwa inaweza kuwa kitu poa sana kwa vijana juu unatoka kwa vumbi, unaona ground venye iko, una matope pia ikinyesha ground inajaa matope hivi. Unaona kiisha hapo ndani itakuwa advantage poa sana kwa hisi parking sasa hivi tunatumia hapa meanwhile ndio ground inaendelea kuisha.
But hii ni parking. So itakapoisha, what should you expect? Ya unatarajia nini kutoka kwako?
Sina expect vijana watoka hapo nje wanaenda hapo ndani wanatrain mazoezi tu poa poa tu.
So you're the coach?
Yeah, I'm coach Ben Benedict Kituku.
Jina? Benedict Benedict Kituku.
Yeah.
Naona bana uko hapa na mitambo kabisa bana, mtu yangu muhimu sana bana, mpaka kipenga.
Kabisa kabisa kabisa.
Atwende bana, tuende bana. So Ben, next coach.
Eh, ndio hiyo.
Coach Ben bana. So kukosekana kwa viwanja imeweka nje.
Tumetuweka nje yenyewe. Unaona wenyewe vijana wanapenda ball, wako na ile passion ya ball, wanapenda ball.
Ehe.
So wana maana kukaa home bila ground, na tu train hapa, hata kama ni parking, tengeneza ground poa tu, itakuwa tu poa.
So meanwhile, this is where you are doing your training, eh?
Yeah.
Ehe. Safi mtu yangu. Aha.
Eh.
So under what?
Tunaanza under 5, 5 years, 7 years, 9, 11, 13, 15 na 17.
17.
Yeah.
So these are the goalposts.
Yeah, goal post hadi neti za under 9, 11 na 13, zile kubwa ndo under 15, 17, hivyo hivyo.
Uh-huh. Uh-huh. Aha.
Yeah.
So this is your training ground.
Yeah.
This one here.
Yeah.
Hapa kwa matope kabisa.
Matope hapo.
Na kukinyesha kunaharibika sana.
Inaharibika, lakini zaidi ile inakuanga na advantage kidogo, unaona saidia imekauka kidogo, sasa natumia pale. Unaona ngoja pia ikauke, by the end of the day itakuwa imekauka, kesho unaweza tumia hapa pia.
Aha. So carpet inavyowekwa inawasaidiaje sasa hapa City Stadium?
Inatusaidia maybe unatoka unapata kuna challenge form nini, kama hapa kuna hii matope saa hii. Unaona tuki nini ground ikiisha hapo nje itakuwa na advantage kwa vijana juu wanatoka hapo kwa matope, ukipata chance ya kutrain huko ndani unapata tuna train huko ndani. Vijana wanajibamba huko ndani.
Haya, tembea tukizunguka hivi. Tembea tukienda. Geuka tutembee. So hao ndio vijana wa deal nao hapa hivi.
Na ndio vijana wanajua ball, wanajua ngoma.
Aha.
Kabisa.
Tutarajie nini mazee katika watu wa shule ndio?
Ni watoto wa shule.
Unawapataje sasa?
Sasa unaona kama leo tunapatanga zoezi yetu inakuanga tu weekends peke yake juu training ya shule, unajua shule wanakuanga busy na mashule. So wanapea hiyo time ya shule, unapata tu weekend time wenye wako shule wanakuja tu wanatujoin, time wenye wako weekends ama time wenye wako holidays wanatujoin.
Oh, kwa hiyo ni passion.
Ni passion, tunaifanya kama passion
Academy inaitwaje bwana mtu yangu?
Nairobi County Football Academy
Oh, ni ya county government.
ya County Government.
Oh, wow, that's great. Naona mpaka kuna dem pale.
Ndio ule pale.
Which means ni both boys and girls, eh?
Both boys and girls.
Wow. So tarajie nini manake uwanja unajengwa lakini pia lazima tukuze vipaji. Tarajie nini in the near future kwa Nairobi County?
Naweza furahia sana nikiona hawa vijana wakichezea Harambee Stars, ya Gor Mahia, hivyo hizo KCB, KBC, hizo Junior Harambee Stars, unaona hivyo, hizo under 15, under 17 hivi.
Okay. Wow. Sawa, asante bana. Kila la heri.
Karibu. Karibu.
Haya. Yeah, that's opposite is the famous City Stadium, right? The famous City Stadium. This one there. Very, very important. And they are here are trying as much as possible to do their stuff. But look at what they're going through. And that's the reason why the county government has decided to, the reason as to why the county government has decided to refurbish a number of sporting grounds here in Nairobi for out to the advantage of these young talents, because talent pays, ladies and gentlemen. Talk of McDonald Mariga, talk of Mugubi Wanyama, talk of Dennis Oliech, Musa Otieno, Shikokoti, talk of Harold Ndege, name them all. The reason as to why you cannot separate our society from any kind of sports. And that's why you can see all these guys. In the near future, you'll see them playing for a number of clubs in the Republic of Kenya. Tusker FC, Kakamega Homeboys, Bandari FC, Gor Mahia, AFC Leopards, talk of all of them, right? And this is the Bana Bakongo. The foundation is here. Vipi Bana Bakongo? So Nairobi County football team, that's the youth. Yeah, vipi bana?
Kofiti.
Tunasemaje kwa kinini bana, kwa salamu ba?
Na Lingala be na eza ndenge nini?
Nalingala
Oza kitoko.
oza kitoko.
Oza bien.
Alafu najibu vipi bana?
Unajibu naza bien, naza na kutula oza ndenge nini?
Oza ndenge nini?
Hiyo najibu naza poa.
Inakuwaje sasa hapa bana, naona mmefika na wewe siku zote lazima nikupate viwanjani mzee.
Juu tunaona tuna kareti watoi. Ndio naona tunalelewa watoto, tunataka tu talanta asonge mbele. Juu tunashinda grau kila siku juu ya hiyo watoto.
Yes.
Ndio tunataka watoto wapate sponsor poa. Tunataka watu wakuje mingi kusponsor sisi tu.
Yes.
Juu na vile tuko na watoi tunataka hiyo ka ficha ya watoi kuwe mzuri sana. Maisha yao juu kuendelee mzuri, waache wakuwe na discipline. Donc wa survive mzuri sana.
Aha.
Ndio tunataka support sana.
Okay.
Support ndio tunataka sana.
Muhimu sana. Na nini ya kuvutia kutrain watoto badala ya watu wazima?
Oh. Napenda hiyo size. Juu unajua boli inaanza dogo, ndio naenda watu wakubwa.
Yes.
Lazima uanze hapo, alafu naenda na wakubwa ndio itakuwa rahisi.
Ah. Na we mwenyewe sasa unaona wewe ya training hapa kwenye mazoezi bana. Mawe bana. Changarawe. Lakini pale ndani sasa naona kuna jambo inafanyika, carpet inawekwa.
Haya. Ndio hiyo tunangoja kazi ishaanza, tunangoja wamalize, tunarudi kwa carpet next month. Na vile wa promesse sisi tungoje grawe ishe ndio watu warudi ndani kutrain. Na saa hii tuna train hapa nje juu ya changarawe. Hiyo ni talanta. Juu wengi walitoka hapo.
Wengi wametoka hapa.
Hapo wengi walitoka kwa hiyo mchanga.
Sasa mnafanya mazoezi mara ngapi kwa wiki ama kwa siku?
Kwa wiki tuna train mara mbili, Saturday na Sunday. Kwa siku under 17 na 15 wana train 4 day.
Ha?
Wana train Tuesday, Thursday na Saturday na Sunday.
Wow.
Tuna train hivyo hivyo.
Na naona ni boys and girls.
Bas, kuna girls, kuna boys. Juu tunajaribu tu kulelewa talanta.
Yes.
Juu kesho yao ikuwe mzuri sana.
Ah, muhimu sana. Wape jina bwana. Comment tu t'appelles?
Mimi naitwa Coach Bakongo, head coach Nairobi County Academy.
Bakongo.
Yeah.
Wow, Coach Bakongo.
Yeah.
Sawa sawa, asante sana bwana. Naona umeiweka hapa kama Kidiaba. Rasta hii kama Kidiaba bwana. Unakumbuka Kidiaba?
Yeah. Hiyo ni big goal, hiyo ni big, big keeper. Huyo ndiye alifundisha mimi.
Ule wa Oh, we zamani ulicheza, umewahi cheza mpira?
Nilicheza South Sudan, nilicheza Congo Brazzaville, nilicheza Djibouti, nilicheza Gabon. Then nilikuja Kenya pia nilicheza.
Okay. Kenya umechezea nini gani hiyo?
Nilicheza Sofapaka, nilikuwa City Star, alafu nilikuwa Thika United.
Yes. Wow.
Nilimaliza Nairobi County.
Okay. Ah, muhimu sana bana. Ukaamua sasa kubaki Kenya.
Yeah. Juu familia tayari iko hapo, kila kitu iko hapa, nyumba iko hapo, sasa ni Mkenya.
Hapa ndio nyumbani. Karibu sana bana.
Asante sana.
Asante Bakongo.
Yeah.
Sawa sawa bana.
Karibu, karibu.
Asante sana bana.
Karibu, karibu.
Tutaonana majaliwa. Kila la heri bana. Haya, sawa sawa. Sawa eh?
Sawa baba, asante.
Okay, sawa sawa, asante. Wow. You see? It's all about talent nurturing. Muhimu sana katika masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Ila aona mahali ambapo jamaa wana train, na that's why it's very very important kuwekeza katika sports infrastructure.
Wewe ni shabiki sana.
Sports infrastructure, hizi ni vifaa vya michezo.
Nenda kwanza lewane na mama yako mzuri alafu.